BMG PamojaDaima.
Waziri wa Madini Doto Biteko ameutaka uongozi wa mgodi wa Buckreef uliopo katika kijiji cha Mnekezi kata ya Lwamgasa wilayani Geita kuhakikisha unakamilisha taratibu zinazohitajika ili shughuli za uzalishaji zianze rasmi mgodini hapo. Katika kuhakikisha hilo linafanywa kazi, Waziri Biteko ametoa muda wa wiki 2 kwa Tume ya Madini kushughulikia mpango wa uanzishaji mgodi huo na kuupitisha ikiwa unakidhi vigezo, huku pia tume hiyo ikitengeneza masharti mapya ya leseni ya mgodi huo yatakaoubana pindi utakaposhindwa kuanza uzalishaji kwa wakati. Waziri Biteko ameyasema hayo baada ya kufanya ziara katika mgodi huo na kukagua shughuli mbalimbali ikiwemo mtambo wa uchenjuaji dhahabu uliojengwa mgodini hapo kama hatua za awali za kiutafiti.
Kitu muhimu sana ni kwamba mradi huu uanze. We will speak all Englishes we have. Si ndio? All the technical terms we have. In every kind of vocabulary we learned in school, from primary to university. But if the project is not going to start, hizi stories zote hamna kitu. Kwa hiyo Tume ya Madini, pitieni haraka mining yao plan, na nadhani ndani ya wiki 2 muone kama mnaruhusu iendelee, alafu muone kama mnaweza kutengeneza masharti mapya ya leseni yao. Hawa watu wanapaswa waambiwe katika kipindi fulani tutacancel leseni bila any notice. Na sharti itakuwa hilo hilo kwamba tutakupeni leseni ndio, lakini baada ya muda fulani tukiona hakutokei tutafuta leseni bila notice, kwa sababu hiyo itakuwa na masharti ambayo ndani yake ndio kuna default. Itakuwa built-in, imo ndani kwa ndani, si ndio jamani? Yeah. Zamani tulikuwa na simu lazima una betri unaichomoa. Sasa hivi ni built-in. Hiyo simu ina betri humo humo built-in. Na haya masharti atakayoyatoa ni built-in.
Katika hatua nyingine, Waziri Biteko amelitaka Shirika la Madini la Taifa STAMICO lenye hisa 45% katika mgodi huo kupitia upya mkataba baina yake na kampuni ya Tanzam 2000 ili kuondoa masharti hasi yaliyopo kwenye mkataba huo.
Mradi huu una mkataba wa kihuni. Mkataba mlionao ule ni mkataba wa kihuni mlioingia miaka ile. Lazima kuna terms ambazo ni unconscionable terms ambazo baada ya marekebisho ya sheria ya madini na sheria ya Renegotiation of Unconscionable Terms Act ya mwaka 2017, yako masharti kwenye mkataba huo ni unconscionable, ni masharti hasi. Lazima tuyaondoe hayo masharti kwanza, na nilimwambia STAMICO akae na nyinyi, sijui mlishakaa. Mmezipitia clause ambazo ni unconscionable zote, mmeziaddress na mkatengeneza draft mpya ambayo haina unconscionable term. Mmeshafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kabla huyu hajawapa leseni, lazima hiyo contract iwe in place, si ndio? Kwa sababu moja ya kitu utatoa leseni, wale watabaki na leseni. Muhimu mkataba ule ukimaliza, peleka kwa IG upate opinion za IG. Je, tuendelee? Tukisha kuendelea mlete kwa tume. Tume atasubiri, pamoja na kwamba mnasubiri mining plan review, atasubiri pia na contract ile tuihuishe. Lazima tuwe na watu wa kusimamia maslahi ya nchi kwenye mgodi huu. Kilichokuwa kinagomba hapa, hata STAMICO alikuwa anakuja hapa ni mgeni, pamoja na kwamba ana asilimia 45. Akifika huko anaweza akapigwa mkwara akakomea hata getini. Na anatoka kabisa na ana degree, anafurahi anasema, bwana leo amesema tutakuja siku nyingine. Anaondoka. Alafu kwenye nchi yake na anayemzuia mgeni. So those unconscionable terms in the contract must be reviewed, be amended and come up with a clear contract. Na nataomba nione na mimi hiyo draft nijiridhishe. Lakini mtu pekee anaweza kutusaidia sana kwenye hilo eneo ni mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi Wizara ya Madini tunaweza kuingia mikataba, lakini lazima tupate approval ya mwanasheria wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ili tuweze kukamilisha.
Aidha, Waziri Biteko ameagiza kushughulikiwa haraka suala la fidia kwa wananchi 767 waliopisha maeneo yao kwa ajili ya mradi huo ili shughuli za uzalishaji zinapoanza rasmi kusiwe na malalamiko kutoka kwa wananchi hao.
Hapa mnapochimba ni land ya watu. Ni lazima wale watu wawe not only compensated, they should be adequately and fairly compensated before we do anything. Na hilo ni sharti ambalo Tume ya Madini watalisubiri. Procedure ya compensation ya wananchi wa hapa lazima ifanyike. Ifanyike mapema. Chukueni kama mnatafuta independent valuer, pelekeni kwa chief valuer, wanaoshughulika na haya mambo ni watu wa ardhi. Wao wakisema compensation ni hii, mlipe compensation kwa watu. Si kwanza sijui hata hela zenyewe za compensation budget mnajua ni shilingi ngapi? Hata hamjui.
No, ziko kwenye nani? Kwenye budget over 2 million.
Ni ngapi?
Yeah.
Million dollar.
Yeah.
Na wananchi ni wangapi?
Well, that is a budgeted.
No, I know how many people are they affected in the project.
Walikuwa 767.
767. So mwende kwa Chief Valuer akaangalia, alete mtu mfanye valuation, mfanye valuation haraka ikamilike. Mkisha kumaliza valuation mkapata report ya valuation, itakuwa another condition kwa tume. Tusingependa tume atoe leseni kesho watokee watu waseme kwamba walituzunguka wakaenda madini wakapewa leseni. Nataka hivi vitu vyote vikae in place. Kama kweli mmeanza page mpya, mwanze page mpya with clean hands. Mmenielewa ndugu zangu? Si ndio? So vitu viwili, cha kwanza fidia, cha pili mkataba, lakini cha muhimu sana, hizi procedure mlizonazo mimi naweza nikavumilia kwa sababu kuna ajira za watu. Unajua wakati mwingine you have to be fair. Kuna ajira za watu hapa mnapozalisha, lakini mnapozalisha kwa jina la pilot irritates me. Sasa mwisho wa siku hizo hela zitalipa tu. Zitalipwa tu. Hakuna mtu atatoa hela yake alafu kesho eti aje ambiwe alikuwa anatoa msaada. Hamna. Amewaeleza hapa Samamba, anaambia hiyo ni free lunch. There is no free lunch, my friend. They will tell you it's a free lunch today, but tomorrow when they come back, they'll come back with the money. But because waliitumia hiyo hela, hutakataa. Mimi natamani bunge la budget la mwezi wa pili wanapokagua miradi nilete bunge hapa. Waje. You never know. Unaweza kukuta mbunge mwenyeji ndio mwenyekiti wa ile kamati. Sasa huyu ndo atakuwa ananisimamia mimi kila siku. Nisingependa nionekane nina double standard. Huku nasema huku, huku nafanya hivi. Hapana. Tuwe fair, tukubaliane. Tunahitaji mradi uanze. Rais anataka wawekezaji waje, lakini wawekezaji wa kweli. Sio wawekezaji ambao ni maneno mengi tu bila sababu ya msingi. Si ndio jamani?
Mgodi huo umekuwa ukisuasua kuanza rasmi shughuli za uchimbaji dhahabu kwa kile kinachoelezwa kuwa uko kwenye majaribio, hoja ambayo hivi sasa inapingwa vikali na viongozi mbalimbali, kila mmoja akitaka kuona mradi ukianza uzalishaji ili kuleta chachu ya mabadiliko ya kiuchumi kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla.
Nimeogopa, yaani moyo wangu unatetemeka ndani huko. Pilot phase ya miaka inaendelea, yani ilianza Juni afu inaendelea. Haiwezi kuwa pilot tena. Yaani hata kama unataka kuoa ndio uchumba miaka 6. Uchumba miaka 6 unasema huyu nataka, tuna mpango wa uchumba, nataka kumuoa. Si ndio pilot phase hiyo? Miaka 6 mna uchumba, si atakuwa na watoto wawili. Utakuwa uchumba tena? Ni ndoa, ni engagement. Kwa hiyo kuna shida hapo. Tunahitaji lazima kuwe na ile poverty alleviation. Lazima tuondoe umaskini. Kwamba Mnekezi hii tunapo ninyi mkichimba hapa Mnekezi ionekane kuna improvement.
Mheshimiwa Waziri, mimi nishukuru kwa ziara yako, lakini niahidi kwamba yale mapungufu yote uliyoyaona na maelekezo yako uliyoyatoa tutayazingatia na tutayasimamia kikamilifu chini ya serikali hii ya awamu ya 5. Haitaki masiara. Na sisi ambayo tumepewa mambo ya kurekebisha, naomba yafanyiwe marekebisho haraka iwezekanavyo. Tusingoje kusukumwa wala kuja mtu mwingine kuja kuuliza. Mimi niombe kila mmoja atimize wajibu wake kwa nafasi yake.
Kulikuwa na changamoto, lakini kama unaona sasa hivi tunajitahidi sana kurekebisha huu mradi ili faida ipatikane kwa Watanzania wote. Nasema hiyo yote kwa niaba ya wenzangu hapo, tuko watu 100 ambao wana ajira yao na wanategemea mradi ambao unavyoenda. Unaona? So sisi kwa ufupi tunashukuru mmekuja hapa. Unajua kuja kwenu hapa mmetupa moyo.
Hii ni BMG TV, mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG PamojaDaima.